Nao wakazi wa maeneo ya Mosocho, kaunti ya Kisii, wamelazimika kulala nje ya nyumba zao baada ya maji kutuama vijijini. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno, sasa waathiriwa wanaomba serikali na wahisani kuingilia kati na kuwasaidia.
Ndivyo hali ilivyo maeneo ya Mosocho, Kitutu Chache Kusini. Wenyeji hapa wakikodolea macho athari za mvua inayozidi kunya maeneo haya. Faith Kerubo akibubujikwa na machozi hapa, kwani amelazimika kulala nje na wanawe, nyumba yao ikijaa maji,
Nilikuja hapa Mosocho na watoto wangu wachanga, alafu nikakomboa nyumba. Vitu zangu zote zilikuwa kwa maji, mahindi yangu ikakuwa kwa maji, viazi nilikuwa napika chips, nilikuwa na nguo za ready-made zenye nilikuwa hapo ndani, sikutoa kitu yoyote.
wengine wakipoteza vyakula vyao kutokana na mafuriko hapa.
Sasa hiyo mvua wakati ilinyesha, nilikuwa kwa nyumba, mimi nilistukia kwa maji kwa nyumba, hata sikuona mahali ilitokea. Sasa mahindi yote iko hapo ndani, unga ya uchi iko hapo ndani, hata sahani hata sufuria sina. Sasa tunakaa hapa kwa mavaranda tu ndio tunaishi, hatuna chochote.
Maji ilienda ikajazika kabisa, ikafunga kila kitu, mambo ya choo ikafungwa, mambo ya vizima ikafungwa, chakula yote ilikuwa kwa manyumba ikafungwa na hii maji.
Baadhi ya wamiliki wa nyumba maeneo haya wakikadiria hasara chungu nzima, kwani kuingia kwenye maboma yao ni safari ya matatizo. Kulingana nao, wanakandarasi waliojenga barabara kuu ya Kisii kuelekea Oyugis ndio waliosababisha janga hili.
Wale watu walitoa nini mapaipu hapa, maji alikuwa anateremka, hiyo iko makosa kwa wale injinia waliotengeneza hii barabara.
Ukweli ni kwamba mkasa huu ulianza wakati barabara kuu ilikuwa inatengenezwa hapa hivi hivi, kwamba macontractors hawakuajilia mahali maji ilikuwa inapitia kitambo, maana hata hapo awali maji mvua ikinyesha ilikuwa inakaa hapa pamoja, lakini inakuwa na njia ya kutoka nje.
Wenyeji hapa wakitoa wito kwa serikali kuweza kuingilia kati swala hili, angalau familia ambazo zimeweza kuathirika ziweze kufidiwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.